Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji na wasikilizaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo inshallah kuna jambo ambalo nataka niwakumbushe Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu ili tuweze kujifunza kupata maisha salama katika dunia yetu na akhera yetu. Kila mwanadamu anatakiwa atambue ya kwamba sisi sote tunaoishi katika hii dunia ni wakosaji. Kullukum khata'un. Mtume anasema nyinyi nyote ni wakosaji, wa khairu khata'ina at-tawwabun. Anasema mbora katika wenu yule mkosaji ni yule anayetubia kwa Mwenyezi Mungu. Kiukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye kumwomba msamaha pindipo wanapokuwa wamemkosea. Na sisi ni wakosaji, kila siku huwa tunafanya mambo mengi ya makosa makosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tunapomkosea tumuombe msamaha, na ni ungwana mzuri sana, na itakuwa ni ustaarabu kwa wewe ambaye unajua ni mja ambaye hujakamilika, umefanya makosa ukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Yako makosa ambayo huwa ni bahati mbaya, yako makosa ambayo mtu huyafanya kwa kukusudia. Lakini fala tarum bil maasi kasra shahawatiha, usikusudie kuyafanya maasi kwa ajili ya kuondoa matamanio tu. Yaani ukasema mimi sasa hivi nitafanya halafu baadaye nitakwenda kutubu. Hakuna mtu mwenye dhamana kwamba anajua roho yake na uhai wake unaisha lini na wakati gani na saa ngapi. Siri ya kifo chetu, siri ya kumaliza maisha yetu ipo kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo niwahusie na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, haswa haswa katika mwezi wa huu wa Rajab tulionao. Mwezi huu wa Rajab ni katika ile miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu ameisema ni miezi mitukufu. Qur'ani inasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi anoitambua Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Na ndio dunia inaendeshwa kwa mfumo wa miezi 12 ambayo inatengeneza mwaka mmoja. Lakini anasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu mno kuliko miezi mingine. Katika hiyo miezi mitukufu minne mmojawapo ni huu mwezi wa Rajab ambao hivi sasa tupo ndani ya mwezi kama huo. Kwa hivyo ningelipendelea sana wenzangu ambao mnasikiliza klipu hii, kuanzia mimi na nyinyi, basi tujitahidini sana tumtake msamaha Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu, ama miezi yote ni sawa kumtaka msamaha, lakini istighfari, kumwomba Mungu msamaha ni neno dogo tu, kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtume anasema mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu msamaha min kulli yaumi mi'ata marra, inni astaghfirullah min kulli yaumi mi'ata marra, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kila siku muda wa mara 100, yani kila siku. Na hii inasemekana kwamba kila anapokaa akataka msamaha ni mara 100, sio kwa siku nzima ndo anatimiza mara 100, hapana, bali kila anapokaa chini, kila siku anapokaa chini, kila dakika anapokaa chini akisema sasa namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, basi humtaka msamaha mara 100. Na huyu bwana mtume ambaye humtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 100 ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia amemsamehe dhambi zake zilizopo na zitakazokuja. Yani kama mtume amewahi kufanya dhambi, basi Mwenyezi Mungu amechukua dhamana dhambi hiyo ameisamehe aliyoifanya na itakayokuja. Lakini bado mtume alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Bado mtume alikuwa anajitukia katika yale ambayo anoishi nayo katika dunia, hususan sisi tunaishi na udhalimu mwingi. Tumemkosea yule, tumemdhulumu yule, tumempiga yule, tumemnyang'anya yule. Imefikia mahala kwamba Mungu twamuudhi kila mara, watu swala zinatupita, hatuswali, hatutoi sadaka, hatufanyi haya, hatucheka watu. Mambo mengi tunayafanya katika dunia. Kwa sisi tunastahiki kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu zaidi. Na katika Muomba msamaha Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. La taknatu min rahmatillah, usikate tamaa hata ukiwa umefanya madhambi mengi kwa kiasi gani, madamu roho yako bado ipo, uhai bado upo, wallahi nakwambia muombe msamaha Mola wako, kwa sababu bila kumwomba msamaha siku ya Kiyama utakwenda kwake ukiwa ni habaa manthura, ukiwa na nafsi iliyojaa matatizo mengi sana, na mwisho wa siku utaingia motoni. Wama sumia al-insanu illa binisiani, tunaambiwa kwamba sisi tusingeitwa kwa jina la insani. Mwanadamu katika lugha ya Kiarabu anaitwa insani. Insani tafsiri yake ni kitu kinachosahau sahau. Kwa hivyo ila bikathrati nisyan, kwa vile kukathirisha kwingi kusahau sahau, ndio Mungu akatuita kwa jina la insani. Utaona hata katika Qur'ani alipotaka kusema nasi kuhusu madhambi yetu akatumia ile jina la insani. Mungu hutumia insani, hutumia nasi, hutumia amanu, vitu kama hivyo. Lakini alipotaka kusema nasi kuhusiana na mambo ya madhambi yetu akasema ya ayuhal insan, ewe mwenye mwingi wa kusahau sahau, ma gharraka bi rabbikal karim, nini kinachokufanya mpaka unamuasi Mola wako mkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, Mola ambaye amekuumba wewe sawa sawa kisha akakulinganisha. Fi ayi surati ma shaa rakabak, tena akakuumba katika sura nzuri kabisa aliyoipendelea mwenyewe akakuweka. Kwa hivyo ndugu zangu, na wahusia na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana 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 kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, hasa hasa katika mwezi huu wa Rajab tulionao. Mungu hupokea misamaha ya watu. Mwezi huu Mungu huwabadilisha waovu kuwafanya wema sana kwa sababu ya msamaha. Mwezi huu Mungu huwabadilisha wema kuwafanya waovu sana kwa sababu ya kibri cha kutokuomba msamaha. Nikupe kisa kimoja ili tumalizie maudhui yetu, cha bwana mmoja ambaye alikuwa ni muhuni sana, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni muongo, alikuwa akifanya amali nyingi mbaya mbaya, lakini kwa sababu ya kumwomba Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu alimbadilishia na kumfanya kuwa ni mwenye amali nzuri kwa sababu ya msamaha. Bwana huyu anaitwa Abdullahi ibn Sultani. Abdullahi ibn Sultan alikuwa ni muovu sana. Ukienda katika kitabu kinaitwa Majumuatul Mubaraka utakiona kisa hiki ambacho nataka nikwambie. Mtu huyu alikuwa ni maarufu, anasema kwamba wa fi kulli lailin min shahri Rajab wa kana mashuhuran. Huyu bwana alikuwa ni mashuhuri bishurbil khamri, kwa kunywa pombe, wazina, na kwa kuzini, walfisqi, na nilikuwa ni fasiki mkubwa, walfujura, na ni mtenda madhambi, watarki swala, na alikuwa anaacha swala, haswali, wasaumi, na alikuwa hafungi, wakana fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na huyu aliishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilifika mahala Abdullahi ibn Sultan, mke wake alikuwa anakwenda kumshitaki kwa Mtume, akimweleza maovu ya mume wake, anamwambia Rasulullah, huyu mtu ni wa aina gani? Mtume akamwambia vumilia. Huyu mama akawa anamvumilia huyu Abdullahi ibn Sultan. Lakini sasa siku moja ikawa Abdullahi amefariki dunia. Alipofariki, taarifa zikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wengi walimshauri Mtume asihudhurie katika mazishi yake wala asifanye movement yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abdullah ibn Sultan alikuwa anaudhalilisha Uislamu wazi wazi. Maanake alikuwa analewa hadharani, alikuwa anafanya uzinzi, watu wote wanajua kwamba anafanya nini. Kwa hivyo wakamwambia Rasulullah, ukija wewe katika msiba wake itaonekana unasapoti upuuzi na uovu, kwa hivyo tuachie sisi tukamfukie tu tuondoke zetu. Lakini wakati masahaba wanamshauri Mtume kufanya jambo lile, wakati wanamshauri vile, basi ghafla Jibrilu akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falama mata Abdullah ibn Sultan lam yahdhuruhu man yughassilu, wanamshauri Mtume asihudhurie katika kumkosha, wala yusalli, wala asimswalia alaihi, juu yake, wala yushayi, wala asijihusishe na chochote janazata, katika janaza lake. Fanazala Jibrilu alayhi salam, Jibrilu akateremka ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamjia Mtume waqal, akamwambia ya Muhammad, e Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakupigia salamu, wa yakhusuka bitahiyati, na anakuhusisha katika hiyo salam, wal ikram, na katika kukukirimu, wa yaqulu laka, na Mola wako anasema qum wamshi fi janazati Abdillah, uende katika jeneza la Abdullah, uende ukamfanyie shughuli zote za mazishi, waghasilhu, tena umkoshe, wakafinuhu, na umkafini, wasalli alaihi, na umsalie.
Mtume akashangaa sana, huyu mtu alikuwa fasiki, lakini salamu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, zimekuja, anaambiwa aende akamshughulikie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoka akaenda. Alipoingia katika chumba cha maiti alipolazwa, Mtume akamkuta Abdullah ana matone matone ya maji. Kwa maana hiyo alikuwa anakoshwa na malaika Arrahman kutoka peponi. Lakini kama itoshi, Mtume alipomkafini, alipomswalia, wakati anakwenda kumzika, wanasema wakati Mtume fasara nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamshi ala atrafi qadamaihi, wakati wanakwenda kumzika Mtume akaonekana anatembelea ncha za vidole vyake, yani kalibeba jeneza lakini anatembelea ncha za vidole vyake, kwa maana hawezi kukanyaga vizuri. Hili jambo liliwashangaza sana masahaba. Wanazala fil lahdi, walipoingia katika mwanandani, yani Mtume aliingia mwenyewe ndani ya mwanandani akimpokea Abdullahi ibn Sultan. Sasa walipoingia katika mwanandani wakamwona Mtume, watabasama, Mtume akatabasamu. Fataajaba as-sahaba, masahaba wote wakastaajabu minhu, kutokana na jambo hilo. Falamma raja'u min janazatihi, waliporejea, saaluhu li ayi shay'in kunta tamshi ala atrafi qadamaika, wakamuuliza Mtume, tumekuona wakati unabeba jeneza unatembea kwa ncha za vidole vyako, kitu gani kilichokufanya vile? Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema inni raaitu almalaika qad jitama'u, Mtume anasema niliwaona malaika wengi sana na wao wanalibeba jeneza la Abdullahi ibn Sultani, manake wanakwenda kumzika. Lam yabqa li makanun, sikuona sehemu yoyote ya kuweka mguu wangu, atafukahu, basi nikawa na tafuta tafuta, sioni mahala pa kuweka mguu wangu, min al-ardhi, katika ardhi, illa bi atrafi al-asabi, isipokuwa nilipata nafasi ya ncha za vidole tu ndio inaweza kukanyaga kwa namna malaika walivyojaa. Waqalu, masahaba wakamwambia, li ayi shay'in tabassamta, kitu gani kilichokufanya utabasamu ulipokuwa unamuingiza katika mwanandani? Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema inni raaitu hadhira min aljanna, nimewaona mahurul ain, nimeona malaika kutoka peponi. Atat ila qabri, wamekuja katika kaburi yake. Wajaat khalfa alfu hurriya min alhur alain, anasema wale malaika wamekuja na mahurul ain 1000 kutoka peponi. Wabiyadi, na katika mkono wa katika mikono ya hao mahurul aini, kulli hurriya, katika kila mkono wa hurul aini, kadhun mamluun min haudhil kauthar, wana glasi ambazo ndani yake zina maji ya ile Kauthar ambayo mimi nitakwenda kuwaonyesha watu siku ya Kiyama. Alhasiri, Mtume akawa ameyaona mambo haya, masahaba wakashangaa, wakamwambia ya Rasulullah, tunataka tujue alikuwa anafanya amali gani huyu mtu. Mtume akawaambia, mmoja tu anayeweza kutugaia majawabu ya amali gani ambayo alikuwa anaifanya Abdullahi ibn Sultani. Na hapa ndio niwaambie ndugu zanguni, ukitaka kuonekana mwema, ukitaka kuwa ni mbora, mbora haonekani nje jinsi anavyogawa pesa ovyo. Mbora haonekani nje jinsi anavyozungumza na watu vizuri. Mbora haonekani nje jinsi anavyoact kwenye ofisi yake. Mbora wenu man khairu li ahli, Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakuwa bora kwa familia yake. Ukitaka kumjua mtu bora, angalia watoto wake wanaishije, wanafurahia na yeye, mke wake ama mume wake anafurahika na yeye, familia yake iko vipi. Sio nyumbani kunateketea, lakini nje unajifanya mwema. Hatujafundishwa na Uislamu wema kama huo. Hasa Mtume anajua kwamba mkitaka kumjua mtu mwema, muulizeni mke wake, hasa wanamume. Wanaume mnaowasifia huko nje, mkaona wana tabia nzuri, mkaona ni wema, nendeni mkaulize katika majumba yao, maisha yao yakoje. Na ndio maana hata Mtume alipokufa, masahaba walikwenda kumuuliza Mama Aisha, tuambie Mtume yukoje? Mama Aisha akaambia, kana khuluquhu alquran, maisha ya Mtume yote tabia yake ni tabia ya Qur'ani. Yale yaliyoelekezwa na Qur'ani ndiyo ambayo Mtume alikuwa anaishi nayo, na Qur'ani imeelekeza laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa ni mpole kisha mwenye huruma. Kwa hivyo Mama Aisha anamkubali Mtume kwamba ni mpole mwenye huruma. Ukikubalika na familia yako ndani, basi ujue nje pia utafanya vizuri. Usifanye vizuri nje, ndani kukawa kunateketea. Sio mafundisho halisi ya Uislamu. Kwa Mtume akasema tukamuulize mke wake. Walipofika katika mlango wa nyumba ya Abdullahi ibn Sultan, ambaye sasa Abdullahi ni marehemu, ameshafariki tayari. Wamefika katika ule mlango, Mtume akawaambia masahaba zake, gongeni mlango huo. Sana Ali ndiye aliyegonga ule mlango.
Alipogonga tule mlango, mke wake Abdullahi ibn Sultani akaongea maneno makali sana, akasema, manilladhi yatruku baba manzili ahli lfisqi, nani ambaye anagonga mlango wa mtu ambaye alikuwa ni fasiki, walfujuri, na muovu? Faqala alashabu, masahaba wakasema, ya umma alkhairi, ewe mwanamke mwenye kheri, iftahi lisayidi almursalina, mfungulie aliyeko nje ya nyumba yako ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khatamin nabiyina, na yeye ndo mwisho wa mitume. Fafatahatil baba, yule mwanamke akafungua. Fasaaluhu an hali zaujihi, mtume akamuuliza kuhusu hali ya mume wake, akamwambia tuambie mume wako alikuwa anafanya kitu gani? Wama kana yafalu fi hayatihi, mume wako alikuwa anafanya amali gani katika umri wake? Faqalatil mar'a, yule mwanamke akasema, ya Rasulallah, mtume Mwenyezi Mungu, ma raaitu minhu illa al-af'alu al-qabiha, sijaona chochote kwake toka amenioa, mimi namuona huyu mtu anafanya vitendo viovu, wa shurba al-khamri, na alikuwa ni mnywaji wa pombe, walfisqa, na ni fasiki, walfujura, na mfanya muovu, wala raaitu yusalli fi jamii umri, sijawahi kumuona akiswali katika maisha yake yote. Angalia, mwanamke anamshuhudilia mume wake, anasema sijawahi kumuona huyu mwanaume akiswali katika maisha yake yote, rakaatan, hata rakaa moja. Wala yasumu, wala sijamuona akiswali akifunga abadan, milele. Walakin raaituhu idha jaa shahru Rajab, akasema lakini ilikuwa unapofika mwezi wa Rajabu nilikuwa namuona yaqumu wa yad'u bihadha dua, alikuwa akisimama na akisoma dua hii. Wa min kathrati ma yatluhu, na kile alichokuwa akikisoma sana sana, hafidhtuhu, nimekihifadhi. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema li Ali, kumwambia Sayyidina Ali karramallahu wajha, uktubu hadha alistighfar, hebu andika hayo maneno ya istighfari ambayo huyu bwana alikuwa akiyasema, pengine atatufunza kitu. Sayyidina Ali karramallahu wajha radhiallahu anhu akasoma, akawa anaandika yale maneno huku yule mama akiwa anayasoma. Alipomaliza kuyasoma yale maneno, ambapo mtume alikuwa anaonekana akitabasam kila yale maneno yakisemwa, mtume akawa anatabasam. Baada ya kuandikwa, mtume akawaambia masahaba zake, yoyote atakayeweza kuyasema maneno haya ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika sampuli hii, akawa ameyapata katika umri wake mara moja au katika kila mwezi wa Rajab akawa anayasoma, basi mtu huyo siku ya kufa kwake watakuja malaika, atapata thawabu ya malaika 80, atapata thawabu ya muhajirina 80, atapata thawabu ya ardhi na mbingu, atapata thawabu ya lauhu na kalam, atapata thawabu. Mtume akaeleza mathawabu yanayomiminikia, kisha akasema na siku ya kufa mtu huyo atapata heshima ambayo ameipata Abdullahi ibn Sultani. Kwa nini? Ni maneno ambayo alikuwa anayasema Abdullah ibn Sultani ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Maneno haya ni maneno gani alikuwa akisema? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahi alazima alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum wa atubu ilayhi min jami'i ma af'alu. Anamwambia Mwenyezi Mungu na kutaka msamaha kwa yale ambayo kwamba nilikuwa nikiyafanya, wa yakrahu, na yakikuchukiza, qaulan, yakiwa ni maneno, wa fi'lan, yakiwa ni matendo, hadhiran, nikiwa nayafanya nikiwa nipo nayajua, wa ghaiban, na nikiwa nayafanya yale ambayo kwamba nilikuwa siyajui. Allahumma inni astaghfiruka lima qaddamtu akhartu, na kuomba msamaha Mungu kwa yale niliyotanguliza, niliyofanya mwanzo na yale niliyofanya baadaye, wama alantu, yale niliyoyadhihirisha, wama anta a'lam, na wewe kila kitu unajua. Akawa anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa mifumo hiyo. Basi ile istighfari ndio ikampelekea huyu bwana alipokuwa amefanya istighfari Rajabu ya mara ya mwisho, alipoingia kufanya istighfari ile akaingia katika maradhi, hakuinuka tena ila akakutana na mauti, basi akawa amesamehewa madhambi yake. Nawe ndugu yangu, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema kuambia waja wangu ambao wamefanya israfu katika nafsi zao, wamefanya israfu ya madhambi mengi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote madamu bado hujafika katika umauti wako, Mungu atakusamehe. Kwa hivyo nawahusia na kuhusia nafsi yangu, ndugu zanguni, tufanye wingi kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, na tukimwomba Msamaha Mwenyezi Mungu kwanza, Mungu atatusamehe, lakini pia Mwenyezi Mungu atatupa baraka katika dunia yetu, Mungu atatupa baraka katika maisha yetu. Na msamaha ni kinga ya maradhi na madhara mbalimbali. Unapoomba msamaha tu, basi ni kinga ya mashetani, ni kinga ya uchawi, ni kinga ya mabalaa mengi sana unapoomba msamaha. Lakini msamaha unavuta kheri nyingi sana. Hata Nabii Nuhu alipokuwa anataka kumwomba Mwenyezi Mungu amletee kheri, alimtaka msamaha kwanza, Mwenyezi Mungu akammiminia kheri nyingi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru nyote. Natumai hii itakuwa ni sababu na mimi sadaka yangu kwenu ndani ya mwezi kama huu wa Rajab, watu wakithirishe kufanya msamaha na miezi mingine yote. Usisahau kusubscribe katika chaneli yako hii kwa kubonyeza ile neno lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele inayokuja hapo mbele yako. Lakini vile vile kama una comment yoyote unaweza kuandika hapo chini comment yako, tunakuhakikisha tutazipitia. Lakini unataka kulike na kushare ili wengine waweze kujifunza mambo haya, ni jambo zuri sana kama utafanya hivyo. Kwa maoni zaidi tumia namba 0713205010 kwa njia ya WhatsApp, ama unaweza kutoa message ya kawaida tukajadiliana na kupanga mambo mbalimbali. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.